People,
Na kwa hivyo watu wabarikiwa,
the Lord is saying that he has promised glorification.
Bwana anasema ya kwamba ameahidi kutukuzwa.
And that glorious protocol he has promised you to glorify you,
Na hiyo itifaki ya kiutukufu ambayo amekuahidi kukutukuza,
that you may be like him.
ili kwamba uwe kama yeye, ufanane naye.
It sometimes sounds like a scandal,
Wakati mwingine inafanana kama kashfa,
especially if you consider the gay, where the whole world celebrates gay pride. And you find that he's telling him, no, I want to share my glory with you still.
Haswa ukizingatia kwamba ulimwengu,
The whole world is called provoking God, provoke.
haswa ukizingatia
Openly provoking God. Even doing surgeries and put wombs and what and breasts, openly provoking God. It is very serious. A generation that provokes God's anger.
ni ya kumaanisha sana kizazi ambacho kinachochea hasira na ghadhabu ya Mungu, inachokoza hasira na ghadhabu ya Mungu. Ni kashfa kubwa, manake Bwana amewaahidi kutukuzwa, kufanana pamoja naye. Dunia ambayo inasherehekea ushoga kwa mwezi mmoja,
That glorification has one demand.
huko kutukuzwa inayo dai moja, madai moja.
It says,
Anasema
when Joseph was captured by the brothers and thrown into the pit,
wakati Yusufu alitekwa na kukamatwa na ndugu zake na kutupwa shimoni,
he was supposed to die.
alipaswa kufa.
Maybe meet a serpent there, bite him,
Huenda kutane na nyoka mle ndani na muume au kitu kimuume mahali pale.
or something eat him there. Then later picked and sold.
Halafu baadaye akachukuliwa na kuuzwa.
Follow me on this.
Nifuate kwa hili.
Then going to Egypt,
Halafu akielekea Misri, bahati nzuri ikatokezea kwake.
luck has appeared to him.
Bahati nzuri,
He has entered the boss's home. He can eat a warm meal, good food.
ameingia kwa nyumba ya mkubwa wake, anaweza kula chakula kizuri.
But remember, as he's there, he has no human rights. He's a POW, something like that. He's a slave, I think he's a slave. He has no human rights.
Lakini
He has no defender. He has no uncle. He has no human rights lawyer.